Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Sure.
Eh bwana, Simba mmeuchagua uwanja wa Uhuru kufanya ndio uwanja wenu nyumbani katika michezo yenu ya ligi kuu, lakini Young Africans na wenyewe wameuchagua uwanja huo. Kulikoni Mnandi Junior, ili hali KMC uwanja uko wazi kabisa, wala timu mwenyeji hayupo katika mashindano ya ligi kuu NBC Premier League, kwa maana ya KMC imeweza kushuka daraja. Kwa nini timu moja isibaki KMC, nyingine ikasogea pale uwanja wa Uhuru, kila mtu autumie uwanja kwa kujiachia zaidi?
Hao kwanza wenzako tulipo sisi, wao ndo maisha yao, wanataka wawepo na wao hapo hapo. Yaani wao hawataki kukaa mbali na sisi. Hao ndo maisha yao miaka yote. Umeona bwana, kwa sababu KMC washashuka daraja. Maana uwanja huo hakuna timu ambaye ya ligi kuu inautumia, maana wao watautumia ule uwanja kwenye mashindano yao ya championship. Kwa hiyo ni muda wao inawezekana wakautumia kwa uhuru zaidi. Umeona, kwa sababu tayari walishauchagua kama uwanja wao wa nyumbani. Baada sisi msimu huu ulioisha tumechagua uwanja wetu useme Meja Jenerali. Tulirudi pale kwa dharura tu. Umeona bwana, kumalizia mechi za mwisho, lakini mechi zote 90% tulicheza Meja Jenerali. Sasa nashangaa na wao baada ya kusikia Simba wanachagua uwanja wa Uhuru na wao wanabongo bongo wanakimbilia pale pale uwanja wa Uhuru. Na kilichonikera na kilichoniuma kuona ile kundi lao la Mr. Misondo jana wanaenda kupanda tena vichwa. Juzi nimetaka kuzungumza. Ule uwanja umeboreshwa, umekuwa wa kisasa zaidi, sio uwanja tena kama ulivyokuwa zamani. Umeona bwana, sasa hivi umekuwa uwanja bora, uwanja high quality. Ukiangalia unaona kwamba kweli huu uwanja. Umeona? Sasa wameenda pale naona wanachimbika chimbika vichwa vao vile. Vasimbilisi, paka, kunguru.
Akina nani hao Mnandi?
Walikuwa wanachimbika vichwa pale juzi.
Akina nani?
Si hao nyuma kwenye mwiko? Kwani hapa tunazungumzia kina nani waliohama KMC wote wanachagua uwanja Uhuru. Si hao nyuma kwenye mwiko? Nimewaona kwa sababu washasikia Simba tamasha lao ni tarehe 8 la Simba Day ambayo wanaenda kuzindua ule uwanja. Wao bongo bongo bongo. Haya, mnaenda kukagua nini huo uwanja? Nyewe wakandarasi. Eti au nyinyi mlipewa kazi mjenge wenye uwanja wao ndio wameenda kukagua, nyewe wenyeji wa uwanja mkakague? Eti uwanja wa jeshi ule wasikague wenyewe wanajeshi mkakague nyinyi? Wapi na wapi? Kule yote ni shiriki kwa sababu washajua Simba wanatangulia kucheza tamasha lao la Simba Day. Ngoja sisi tuwahi tukachomeke vichwa hapa. Sawa? Pale tena ikiwezekana wakakague mapema pale chini. Wamechimbika vichwa vao, nimewaona kabisa wanachomeka vichwa. Oh, tumeenda kukagua. Ukague wewe nani? Ukakague uwanja. Sisi ambao tumeuchagua ule uwanja tutakuwa wenyeji msimu huu kutumia uwanja ule, lakini pia tutakuwa wenyeji tunautumia kwenye tamasha la Simba Day. Sisi ndio tutakuwa tuonekane pale kwenda kukagua, kwa sababu tuna mechi kesho kutwa tu. Sawa, wewe tamasha lako linafuata baada ya kwetu kukamilika. Kikimo kichowapeleka pale nini haraka haraka kwenda kukagua ule uwanja. Pale hawakwenda kukagua, pale wameenda kuchomeka vichwa vao. Sawa, mafuvu yao wameenda kuchomeka pale. Pale. Kwa hiyo wakakague mapema shirikisho uwanja huu. Baadaye asije kusema oh, humu kuna vitu vimepandwa Simba na Yanga ndio wanaharibu uwanja. Waziri wa michezo Bwana Paul Makonda, muda wa kukagua video imeonekana pale. Wakiwa wanachimika chimika vifuvu pale. Kakague mapema, tutaki lawama sisi.
Kwanza zile kashfa zilizotokea uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana kuna vitu vilifukuliwa wakati unarekebisha uwanja wa Benjamin Mkapa, vile vitu aliweka nani?
Si hawa wanaingia guest ndio waingie uwanjani, hao ndio wamechomeka na wameenda tena juzi kuzihirisha uwanja mpya umetengenezwa pichi kali, wameenda kuchomeka vifuvu vao vingine pale. Mapema tu wameenda kuweka tena vifuvu pale. Ah, wewe una mechi kesho. Una mechi kesho kutwa. Unaenda kukagua wewe kama nani ukakagua uwanja pale? Hawakwenda kukagua uwanja, wameenda kuweka misumari yao. Sasa tumewaona. Na sisi sio shida zetu, ila wenye mamlaka uwanja maana ndio wanalalamika kwamba watu wanaenda wanazunguza nyasi kwa kuweka vifuvu vao. Wakatoe mapema. Sawa? Wakatoe mapema. Kwa sababu sisi tukaenda tunamwagilia kemikali tu tunaua vyo vifuvu vao, maisha yanaendelea. Sio kwamba vile walivyovichomeka ndio watasababisha sisi tupotee kwenye mechi ya ngao ya jamii. Tunashinda kama kawaida. Tena goli nyingi. Ule uwanja una rekodi Simba kushinda goli 7.
Goli ngapi?
7. 7 mtungi mtu kala 7 pale. Watu wawili wamepiga hat-trick pale. Emmanuel Weki kapiga goli 4, Meddie Kagere kapiga goli 3. Pale Ruvu Shooting kala 7 pale. Uwanja ule uwanja Uhuru. Sasa na wao wajiandae kula hizo goli. So wameenda pale wamechomeka hivyo vifuvu wao, wanajua kwamba watatukamata. Kazi bure. Huyo aliwatuma kawadanganya, awatume tena. Vile vifuvu walivyochomeka sio dawa ya kutupoteza sita tarehe 12.
Kwani hiyo ni
Niwaambie mapema tu. Simba Day kama kawaida anashenyetwa mtu, lakini ngao ya jamii pia anashenyetwa mtu za kutosha. Alafu lile jopo la Mr. Misondo lote litaondoka siku moja lile.
kwa vita nyumba nyeupe inaendelea.
Sasa pale nyumba nyeupe msikiti. Pale nyumba nyeupe iliyokuwepo pale ni msikiti. Kwa hiyo wakisema nyumba nyeupe waingie msikitini, je, wataweza? Msikitini utaweza kupeleka shiriki? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kupeleka shiriki msikitini. Wakitaka waende kwenye zile baa. Kama inawezekana wakabadilishie nguo kwenye zile baa, maana bado zipo pale karibu. Wakabadilishie kwenye baa. Lakini swala la kuingia nyumba nyeupe yenye fence pale hakuna.
Pale hakuna.
Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, ukiangalia Simba ya msimu huu ambayo inaenda kucheza ama kushiriki michuano ya ligi kuu NBC Premier League, ligi ya mabingwa barani Afrika na mashindano mengine, unaiona Simba namna gani ukiangalia na wapinzani wako Young Africans?
Wao washasema wanajenga timu. Kwa sababu hata hapo walipokuwa hawajengi timu wamefanikiwa kufika robo finali mara moja tu ya Champions League. Kwa hiyo ni bado ni timu ya kawaida, ni timu ya baba na mama. Sio timu ambayo kunasema kwamba ukaipa zamana kwenye mashindano ikakupa kitu. Ilitokea emergency kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa sababu sio mashindano walivyokuwepo. Wametolewa kule kwenye klabu bingwa, wameshindwa, wakalisiti ndio wakaenda kucheza fainali. Lakini unaona fainali yetu sisi tulianza mwanzo mpaka mwisho, tumeenda kucheza fainali. Ndio fainali ambayo naweza kuzungumza kwamba Simba walistahili kucheza fainali, lakini wao hawakustahili kucheza fainali kwa sababu walishatolewa klabu bingwa. Kile kipengele cha kulisiti kilikuwa kipo, maana sasa hizi tungezungumzia nyumba mwiko hajacheza fainali, lakini wamecheza fainali kwa sababu ya kulisiti. Na kipengele hicho kimefutwa kwa sababu imeonekana kwamba kuna timu inaweza kabeba ubingwa wa Afrika haikustahili kubeba, ndio maana CAF wamekifuta kile kipengele baada ya ile fainali yao kutamatika. Wao ni timu ya kawaida, yani timu sio kupewa dhamana kwenye mashindano. Timu misimu mitano, lakini katika misimu minne yote wanakota final moja. Sasa hiyo timu ya mpira si kikundi cha wauni tu hicho. Kazi yao maandamano tu, kuonyesha watu supu. Ndio kazi wanayoiweza wao, lakini swala la kwenye pichi watu wachie wenyewe.
Kwa hiyo safari
Kwa hiyo sisi msimu huu target yetu ni kucheza fainali, lakini sio kucheza tu fainali, kuchukua ubingwa wa Afrika ndio target yetu.
Kwa hiyo safari Mnandi Junior, mnataka kusema kwamba mtachimba dawa sana Jangwani?
Tutachimba sana, yani tutachimba mpaka pale kuhakikisha kutakuwa na shimo la kutosha. Yaani zile dawa zote tutazipata juu juu. Tutachimba shimo la kwenda chini kama kilomita 100 kwenda chini. Yaani dawa zote zilizokuwa chini tutazitoa kama tunachimba madini kwenye migodi. Tutakapochimba dawa pale kama tunachimba madini migodini. Wala Simba sasa tuna hasira. Yaani sasa ni kuchimba dawa, yaani mwendo wa dawa tu. Yaani mpaka kieleweke pale. Unafikiri hapa panajengwa uwanja pale? Pale hapawezi kujenga uwanja. Yaani wamejaza vifusi kibao. Sasa unajaza vile vifusi kibao pale una malengo ya kufanya nini? Eti vile vifusi unavyojenga. Vile vifusi watakao wajaze bondeni kule kwenye bwawa. So wameomba waongezewe eneo kule kwenye maji. Vile vifusi vyote ungetia kwenye maji ndio ningeamini kwamba wale wao wana mipango ya kujenga uwanja. Vifusi unaweka sehemu ya tambalale. Kwa nini sasa pale vifusi? Weka kule. Sawa, chini kule ili kuweka level kupata square iwe moja. Hapa chini unaongeza mlima kule bado kuna shimo. Wewe unaamini pale kunajengwa uwanja? Kama sio zuga ile. Uwanja unajengwa vile. Shimo liko vile vile kule, unaongeza mlima huko huko juu. Wewe umefanya nini? Sasa tutachimba sana dawa hapa.
Kwa hiyo uwanja hawezi kujenga?
Uwanja hamna pale bwana wewe. Ile kampeni watu wakurudi tena madarakani. Na kampeni yenyewe haina nguvu kwa sababu viongozi wa juu wote washarudi madarakani. Kwani kuna uchaguzi? Uchaguzi si tayari ushapita. Wanaenda kuchagua nini? Si tayari washarudi madarakani, wanaenda kuchagua nani? Sababu ngazi kubwa ni viongozi wa juu muhimili. Hao viongozi wa juu muhimili wote tayari hawana mpinzani. Sasa kuna kupiga kura. Si washapita. Si watapoteza muda tu hiyo siku kwenda kukaa, watu wanakaa kwenye runinga, wanaangalia wajumbe wao walioagiza. Wale wanaenda kugawana mamlaka tu. Wewe kaa pale, wewe kasimamie kile, wewe kasimamie maandamano. Mbona ndio wanaenda kuna uchaguzi.
Wanaenda?
Wale wanaenda kupeana mamlaka tu. Wewe utakuwa utatengeneza mazingira ya kuingia nyumba nyeusi, wewe nyumba ya kijani mwaka huu tuipate, na wewe nyumba ya njano. Wewe utaenda kutafuta kibuyu kwa mzee fulani. Ndio kazi utaenda kufanya pale, lakini hakuna mipango yote ya maana, hakuna uchaguzi. Uchaguzi viongozi wa juu wote washapita, kuna uchaguzi. Wewe ushaona uchaguzi gani? Wewe ushakuona uchaguzi ambaye mgombea alokuwepo pale juu hana mpinzani? Wewe uchaguzi una nguvu gani? Unakushawishi nini sasa? Unaenda kumchagua nani wakati kula hiyo hiyo moja tu? Ukisema hapana hapana mwingine. Ukisema ndio ndio huyo huyo. Sasa kuna nini hapa? Kula mbili. Lakini siku hiyo kula moja. Hapana hapana mwingine. Ndio ndio huyo huyo. Sasa kuna nini? Kuna uchaguzi hapa? Yaani lazima kuwe na upinzani pale unaona kabisa makamu mwenyekiti, mwenyekiti wako wawili pale. Vibox vile unachagua. Umpe kula huyu, umnyime huyu. Sasa uchague wala nini hata ukifumba macho unatia tiki. Sasa huo uchaguzi, huo si uteuzi. Wale washarudi madarakani.
Nini? Ni nini hiyo?
Uteuzi huo. Wewe unaweza kuniambia kuna uchaguzi? Na ndio maana wenyewe saizi hawafocus. Wewe unaona saizi wanazungumzia swala la uchaguzi. Lakini saizi ndio tutakuwa wamekipewa kipaumbele kwenye kampeni. Mwezi wa 8 huo hapo kampeni wanapiga nini? Wewe subiri kama utaona wanapiga kampeni hapo. Wanampigia nani kampeni wakati washapita?
Bwana, sajili za Yanga unaziona Mnandi?
Kuna sajili wanaokota bwana. Kusajili unajua bwana wewe?
Unasema?
Wanasajili wanaokota.
Wanaokota nini sasa?
Kwani hujui? Kuna sajili gani wanaosajili unasema kama hii inaweza kumstua mtu? Sio wanaokota okota tu. Wenyewe washakwambia wanajenga timu, sasa wanasajili. Wasubiri tu tuwakande tarehe 12 wanabomoa tena watajenga tena. Yaani sasa tarehe 12 tunavunja timu. Tarehe 12 tunavunja timu, dirisha dogo watajenga tena timu.
Bwana, nani atakimbia uwanja wa Uhuru mapema sana kwenda KMC ama uwanja mwingineo?
Usichague mzee wa nyumba nyeupe, lazima aondoke.
Kama kakimbilia mapema kwenda kukagua ule uwanja, na atakimbilia mapema kuhama ule uwanja.
Au nyinyi mtaondoka kumpisha yeye?
Hatuwezi kumkimbia huyo sisi. Sisi kitovu chetu kimepandwa uwanja wa Uhuru. Tumecheza fainali ngapi pale? Fainali ngapi tumecheza sisi? Wewe vipi bwana? Sisi kitovu chetu kimejengwa pale, kiko pale, kimezikwa pale. Sisi mwaka 93 fainali tumecheza pale. Sawa? Mwaka 74 tunacheza semi final, tumecheza pale ya Champions League pale. Yaani ule uwanja manake sisi tuna mahaba nao na tuna manufaa nao ule uwanja, tuna haki sisi pale wako hivyo. Kwa hiyo wao wataondoka tu. Kama walienda Chamazi sisi tulibaki pale, wao wataenda tena KMC, watatuachia pale. Yaani uwanja ule kule hauna timu ya ligi kuu, uje pale. Unakuja kufanya nini na wewe tayari ushachagua ule uwanja wako wa nyumbani? Uwanja ule kwani hauna pichi nzuri? Si mmesema kule Chamazi mmekuwa mnaumia migongo, pale mnalala kwenye mabenchi yale. Si wakalale sasa kwenye mabenchi, wanataka kukaa kwenye viti. Eti wanataka kukaa kwenye viti? So wanasema wanaumia kule Chamazi. Sasa pale si ndio mabenchi hapo kulala. Uwanja wa Uhuru kuna mabenchi sasa hivi. Uwanja wa Uhuru sasa hivi kuna viti kama kwa Mkapa. Wale baba nini?
Kuna
Wao naamini watahama tu.
nini?
Kuna viti kama kwa Mkapa. Wao watahama tu. Wao kweli wamebeba mwenge kopi wa Uhuru, lakini uwanja ule wenyewe ni sisi.
Ninyi Simba.
Wenyewe Simba Sports. Si nimekwambia tumecheza fainali mwaka 93 uwanja ule ule. Tumecheza semi final mwaka 74 uwanja ule ule. Tulicheza wapi? Uwanja ule ule. Waulize wao. Fainali yao wamecheza wapi? Eti ya kulisiti wamecheza wapi? Sababu sasa hatujalisiti ujue. Hiyo fainali mwaka 93 hatujalisiti. Fainali hii ya juzi tumepelekwa Zanzibar kwa kulazimishwa hatujalisiti. Lakini fainali yao ya kulisiti. Kafeli klabu bingwa kaambia kajiulize kule. Wamecheza kwa Mkapa na wamekandwa pale goli 2. Yeah.
Kwa hiyo Mnandi Junior, wewe una hakika kwamba mtapata matokeo katika michezo yenu ambayo inakuja kwenye msimu ujao?
Uwanja ule una baraka na sisi. Sawa, ndio maana wamekimbilia mapema bongo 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 kwenda kukagua hapa. Pale kwamba mafundi wametengeneza vizuri, sehemu za kuchomeka vichwa vyetu zipo, ndio walichoenda kukagua pale.
Sehemu
Ya kuchomeka vichwa vao kupo. Sababu sio wameenda kuangalia. Ile sababu washaambiwa kwamba wanaharibu nyasi. Wao wameenda kuangalia lile kapeti au nyasi za kawaida. Ndio walichoenda kukagua pale kwa sababu washazoea shiriki. Wewe una mechi hivi karibuni. Unaenda kwenye ule uwanja kukagua nini? Wewe ujiulizi. Wao wana mechi gani? Hapa wanacheza hivi karibuni. Mpaka waende pale wakasema wanakagua ule uwanja. Sisi tulikuwa wa kwanza kutambulisha kwamba uwanja ule ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani msimu huu. Tumeenda kukagua pale, ulituona? Eti kwa nini sisi kwenye mechi ya kwanza Simba Day, tamasha kubwa ambayo litabeba mashabiki wengi siku hiyo na kiingilio cha kibabe 20,000 hatujaenda kukagua? Wao wazee wa supu wamekimbilia nini pale?
wazee wa nini?
Wazee wa supu wao wanaenda katika kiingilio hicho. Mechi yao tarehe 9. Sasa wanapenda kutuangalia sisi wenye matamasha yetu, wao wazee wa kukopi ili wakopi na kupesti. Sababu mtu anaokopi siku zote lazima kuangalia wewe kwanza, ujaze pale swali lile upate jibu lake na yeye afuate mule mule ili akopi. Anaangalizia siku zote anakuwa mwishoni. Wewe kubona anaangalizia anatoa jibu mapema. Anakusubiri wewe kwanza upate jibu pale na yeye ndo achukue lile aweke pale kwenye swali lake. Wao wazee wa kukopi na kupesti kama kawaida yao. Wamesikiliza sisi tumetangaza tarehe kama kawaida tarehe 8, wao tarehe 9. Jambo lao. Sasa tuone je, wataweza kuweka kiingilio cha shilingi 20,000 wakajaza uwanja? Pale wakiweka supu mapema tuna mageti wanavunja.